Hey, The Game Changers Team, habari yako, mambo vipi? Tunaanza mwezi mpya, mambo mapya, plani mpya. Na huu ni mwezi ambao tunakwenda kufanya vizuri zaidi, mwezi wa 5. Hongera sana kwa mwezi uliopita, mapambano yalikuwa ni makubwa sana. Watu mmejitahidi, watu mmepambana, ma Queen of Sales, ma King of Sales na watu wengi ambao mmefanya kazi vizuri kwa bidii, mmepata special case bonus. Hongereni sana, mmekuwa top recruiters, hongereni sana. Leo hapa na ujumbe kwako mdogo tu kwamba kuna semina ambazo au matukio ambayo yanatokea yako mbele yetu ambayo yanatokea hivi karibuni. Tukio la kwanza ni tukio ambalo litakiwa liwe la kwenda Bagamoyo ambalo ni la tarehe 17 mwezi wa 5. Lakini kwa bahati mbaya sasa tarehe 18 kuna launching au kuna uzinduzi wa NMN Coffee pamoja na Dema Evers. Sasa inabidi kwanza tuahirishe ile tukio la Bonanza, tufocus kwenye uzinduzi kwanza wa bidhaa, alafu baada ya hapo tutaplani tena Bonanza kwa wakati mwingine tena na tutawatangazia. Lakini sasa labda niongelee moja kwa moja kwenye upande wa uzinduzi wa NMN Coffee. NMN Coffee itazinduliwa hapo ofisini kwetu Ilala Boma, jengo la Chama cha Walimu, pamoja na Dema Evers. NMN Coffee ni kahawa ambayo ndani yake ina mtishamba wa NMN. Kuna NMN capsules kama unaifahamu, ile ambayo ni ya capsules ya vidonge ya kumeza, na NMN ambayo imechanganywa ndani ya kahawa. Sawa sana namna ambavyo Ganoderma lucidum imechanganywa ndani ya Resh Coffee. Kwa sasa watu watakuwa wanaipata NMN kwenye kahawa ambayo inakuwa ni bei rahisi kabisa, bei ya mwanachama shilingi 46,000. Na NMN unajua namna gani jinsi ilivyo na ubora wa hali ya juu sana. Sasa Dema Evers ni bidhaa ambayo inakufanya uwe na sura nzuri, uwe na muonekano mzuri, usiwe na rangi mbili, uwe na ngozi soft kabisa, ngozi laini, na uwe handsome boy au mrembo. Zote bidhaa zitazinduliwa rasmi na kutaambatana na promotion mbalimbali pale Mwalimu House Ilala Boma, jengo la Chama cha Walimu. Tarehe 18 itakuwa ni siku ya Jumatano. Tarehe 18 itakuwa ni siku ya Jumatano. Kwa watakuwepo viongozi pale wote na zawadi mbalimbali zitatolewa, kuna promotion mbalimbali zitatolewa. Kwa hiyo naomba muweze kuhudhuria kwa wingi. Kuhudhuria kwa wingi kutawasaidia kuweza kufahamu undani wa bidhaa ya NMN Coffee na Dema Evers, kuweza kuziona sample, kutest wakati mwingine na kuweza kujua kabisa hizi bidhaa zinakwenda kufanya kazi gani, ladha yake ikoje na impact yake ikoje katika afya ya mwanadamu. Kwa usimisi tarehe 18, alika watu wako potential, watu ambao wanajua kwamba hawa ni watu ambao ni wa muhimu sana. Emu waalike tarehe 18 siku ya uzinduzi wa NMN Coffee na Dema Evers ambayo ni bidhaa kwa ajili ya urembo. Tukio lingine ni tukio la siku ya wanawake ya The Game Changers Team au Women Who Win Movement. Itakuwa tarehe 20 siku ya Ijumaa. Hiyo ni siku ambayo wanawake wataungana kwa pamoja kwa ajili ya kumkomboa mwanamke mwenzao. Kwa hiyo wewe kama mwanamke uko hapa unasikia hiyo siku ni ya kuhudhuria. Kuna sare ziko hapo Ilala Boma, jengo la Chama cha Walimu, floor ya kwanza. Pata sare yako, ungamana na wanawake wenzio. Sare inaleta umoja wa wanawake. Umepata faida yako, umepata bonus yako, chukua sare yako mapema, shona vizuri, pendeza. Mwanamke inabidi ujithamini, upendeze, usisubirie mpaka uthaminiwe na watu wengine. Unaona eh? Changamoto kubwa ya wanawake ni kwamba wengine wanakuwaga hawajipendi na hawajiambiaji kwamba mimi ni mzuri. Wanasubiria waambiwe na watu wengine. Wasipoambiwa wanakuwa disappointed, wanaona kama vile hawapendwi. Lakini mtu wa kwanza kujipenda ni wewe mwenyewe. Chukua sare yako, pendeza, ng'ara, alika wanawake wenzio. Lakini semina ya wanawake sio kwa ajili ya wanawake peke yao, hapana. Wahudumu wakuu ni sisi wanaume. Lakini pia sisi wanaume tuna wajibu wa kuwaleta ndugu zetu wanawake wenzetu, wanawake, yani ndugu zetu ambao ni wanawake, marafiki zetu ambao ni wanawake, majirani zetu ambao ni wanawake. Tualike wageni wengi siku hiyo, tualike marafiki zetu wengi wa mabinti waje siku hiyo kuweza kusikia namna ambavyo mwanamke anaweza kukombolewa kifikra na kiuchumi na kiafya. BF Suma inamkomboa mwanamke kifikra, kiuchumi na kiafya. Inamtoa mwanamke kutoka chini kwenda juu. Unashuhudia kiasi gani kuna wanawake saizi wanaendesha magari kwa sababu ya BF Suma.
Wanawake wanashinda safari, wanaingiza pesa nyingi, wanajiamini leo kwa sababu ya BF Suma. Wanaonesha thamani zao zinatoka nje, wanapata thamani zao kwa sababu ya BF Suma. Alika wanawake wengi siku hiyo waweze kuja na kushuhudia namna ambavyo BF Suma inabadilisha maisha ya watu. Lakini pia tukio lingine ni Super Sunday Experience. Super Sunday Experience. Super Sunday Experience haijawahi kutuangusha. Itafanyika pale Kebbies Hotel tarehe 22 mwezi wa 5. Kwa hiyo tarehe 18 tukio. Tukio gani? Launching ya NMN Coffee na Dema Evers zinazinduliwa rasmi, zianze kununuliwa pale. Mnielewa eh? Haya, tarehe 20 Ijumaa semina ya wanawake. Tarehe 22 siku ya Jumapili ni Super Sunday Experience. We kama uko mkoani, kama uko sehemu gani, njoo kwenye Super Sunday Experience uweze kujifunza kwa washindi. Uweze kujifunza kwa washindi. Kuna watu wengi ambao wanafanya vizuri hapa Dar es Salaam. Kama uko mkoani, njoo na usichoke kuja. Mbegu ambayo unaipanda leo lazima siku moja utaweza kuvuna matunda yake. Events make money. Meetings makes money. Meetings au matukio makubwa kama hayo yatakusaidia wewe kujenga imani yako na kujenga imani ya watu wako. Kwa hiyo never miss katika hizi event. Never miss katika hizi event. Karibu sana, nikukaribishe. Amua kushiriki. Kama Super Sunday hujatoa mchango wako, toa mchango wako mapema kabisa, haraka. Lakini pia alika watu wengi mapema kabisa Super Sunday Experience. Umenielewa eh? Semina ya wanawake, kama wewe ni mwanamke kata sare mapema kabisa, piga picha, toa video, fanya promotion, fanya vurugu. Ni semina ya wanawake ambayo inamfanya mwanamke aoneshe kujiamini kwake. Umenielewa eh? Kwa hiyo Mungu akubariki. Huo ndio ujumbe wangu kwa siku hii ya leo. Naamini umeusikia. Hiyo ni special message from the Joseph Ndobandola hapa, Millionaire Mentor na Global Master Distributor. Nikutakie siku njema. Mungu akubariki sana sana sana.